Hello, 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 Senior Dave's fan. Welcome once again kwa hii analysis. Na leo nataka kuongelea kuhusu huyu Kibet. Kibet ametoka wapi? Kibet ni afisa ambaye bado hana experience kwa kazi ya polisi, hajapitia mambo mengi, na sasa venye amewekwa kwa hii post na amepata anatumika na OCS, anachukua hiyo advantage. OCS amejua kwamba huyu kijana ni kijana hana experience na kuna shida itakuja kumtokezea. Afisa Kibet achunge zaidi, ni kijana yangu ambaye bado ako na future, lakini amekubali kutumika vibaya na anatumika vibaya kuweza kuhangaisha mtu mwenye ako na experience kama Fred. Na venye unaona saizi OCS anamtumia kufikiri ya kwamba atadhulumu ile effort yenye Senior Dave wakiwa na Fred wanaendelea na kufanya ya kuweza kujua kiini na mahali ambapo yule msichana yupo. So ukiona hii naweza sema ni Mungu anatumika kwa Senior Dave kwa sababu waliweza kugundua na hata kupata information ya jinsi anapangiwa kuuawa. Unaona? Hii mambo ya ku sanitize imeweza kusaidia Dave na hata Fred. Unaona? Kwa sababu kama hawangepata hiyo information na kuhakikishia kwamba Fred angekuwa past tense. Unaona? Na ni bahati tu walifikiria na wakashuku. Kuhusu ofisa Obanda, Obanda ni kama hakuwa anajua chochote, lakini tutajua ukweli kama Obanda yuko hai ama ameangamizwa. Very soon tutaweza kuambia. But ile kitu iko ni kwamba Kibet anatumika vibaya, unaona? OCS anamtumia vibaya, OCS amelipwa, lakini niko sure Kibet hakuna hata ndururu ako naye, na kama ni kupatiwa ni kuangaliwa ya sukari tu ama chai, unaona? Na naacha anatumika vibaya akidanganywa kwamba atapromotiwa, unaona? Na ranks hazikujangi hivyo kwa department ya polisi. Kwa hivyo kutumika vibaya, na hata juu ya kwamba hizi evidence zinachukuliwa na zinaweza kutumika katika kumshtaki. Kwa hivyo Kibet achunge zaidi, aache kukubali kutumika vibaya. Unaona? Hana experience kwa hii kazi, amekuja na juu anaona anatumika na OCS, sasa anaona atawekwa kama, na tunajua mwisho ya watu wenye wako wana betrayers, mwisho wake tunajua nini kinawafanyikiaga. Kwa hivyo Kibet na Langat, OCS, mambo yenu it is just a matter of time. Unaona, na mtaweza kupatikana. Unaona, hawa ni mmojawapo wa wale maafisa ambao wanatumia vyeo vyao vibaya kudhulumu watu, na ndio sababu maisha yao huwaga inaenda hivi hivi, wamelaaniwa. Unaona, ukiangalia mambo yao haiendi vizuri, mtu anashindwa ni kwa nini maisha yake haiendi vizuri, kwa sababu ya kudhulumu watu. Unaona, Senior Dave na DCI Fred wanajaribu tu kuona kama wanaweza saidia, unaona, lakini kuna watu wanawaandama. Unaona, huenda huyu ofisa ama huyu OCS ashadungwa kitu. Unaona, kama tulivyojua Bravo ako na chain na ni chain refu, huenda wameenda wameungana, sasa wanataka kufrustrate efforts za Senior Dave na DCI Fred. Sasa wanataka kufunga studio. Unaona, studio inataka kufungwa kwa sababu gani? Ha? So hizi ni vitu ambazo tukiangalia na kila mtu anaona hizi ni vitu ambazo ni kumchimba na nia yao ni kuweza kuangamiza, hata si kufunga studio peke yake, wanataka kuwamalizia. Unaona? Kwa hivyo ni lazima wachunge zaidi, na maombi ya fans zitaweza kuwaweka wakiwa alive. Kwa hivyo kama you are a new fan, kindly naomba tu subscribe. Unaona, subscribe ili tuweze kusaidiana na mawazo na tuweze kuomba pamoja, tukiweza kujua ya kwamba tuko sure ya kwamba Dave atakuwa mshindi. Thank you.